Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kuweza kutuunganisha. Hivi ni vipilipili vidogo, pilipili ndogo. Hizi pilipili ndogo ni pilipili kali sana hizi, lakini zina matumizi mengi. Pilipili ni dawa kubwa sana inayotibu maradhi mengi sana, lakini maradhi hayo, mara namba moja ni maradhi ya kichaa. Pilipili huwa zinaingia. Kuna watu pia wana matatizo ya kifua. Kuna watu pia wana matatizo ya kuchanganyikiwa akili. Sasa niulize, pilipili kweli dokta zinatibu? Ndio, zinatibu ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na elimu ya namna hii, pilipili ndogo zinatibu. Pilipili ndogo pia ni hatari, yaani unaweza ukazituma au ukamtega mbaya zikampiga kweli kweli kwa kutumia pilipili hizo. Na pia hapa hizi ni pilipili kubwa. Sasa naendelea kukuelimisha hizo pilipili ndogo zinafanya namna gani. Pilipili ndogo kama mtu ana kichaa, ana matatizo ya macho, hata kama ni hizi, lakini zitumike ndogo. Unakuja unachuma matawi yake ya namna hiyo, unakuja unachukua pilipili za namna hiyo, unakuja unatwanga vizuri, unachukua pia unachukua kisamvu unachanganya, unatwanga vizuri na kamilika dawa, unaichuja vizuri, alafu unamtilia katika macho kidogo ti, ti. Sasa kama ana tatizo la macho ya kuchawi, cha kulogwa, au ana matatizo ya majini, unamtilia kidogo. Inatakiwa uwe mtaalamu ushajua namna ya kuchanganya vizuri, ili umtilie kidogo aweze kupona macho yake vizuri. Unanielewa vizuri? Ni dawa nzuri sana katika matumizi ya namna hiyo. Pia dawa hiyo ukichukua pilipili hizi hata kubwa ukatwanga vizuri, kuna mtu anakusumbua eh? Kwanza kuna mtu anakusumbua, pilipili, chukua chumvi, changanya pamoja, sawa. Tafuta mavi ya umbwa mweusi, changanya pamoja, sawa sawa. Mavi ya umbwa mweusi changanya pamoja. Ukishachanganya pamoja, sasa unachotakiwa kufanya wewe, ukishachanganya vitu vya namna hiyo, ukichanganya pilipili sawa, chumvi sawa, nenda katika eneo anakopita, unataka umhamishe, chukua na yaiviza lingine unaweza ukalichoma, lakini unga usikupate. Chukua ule unga wake, changanya pamoja, nenda kamwage katika eneo anakokaa, sema unavyotaka, fulani nataka ahame, fulani nataka atoke, eh? Au kakaanga katika chungu ukawa unasemea unavyotaka. Yaani huyo mtu atahama haraka. Fanya hata ndani ya siku 5 utaona maajabu makubwa. Au katege katika sehemu uone itamtimua mbaya wako katika hilo eneo, lakini umfanyie uliyemkusudia, kafanya kweli, unamhamisha kwa lengo fulani. Hapo ndio utapata matokeo mazuri zaidi. Hiyo ni dawa inavyofanya kazi ya namna hiyo. Ndugu yangu, nakufundisha vitu vizuri ambavyo vinaweza vikakusaidia mambo yakaenda vizuri na yakaenda barabara. Sasa hii dawa ni nzuri sana, na pia ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, nakuletea dawa hii. Dawa hii nataka mkazijaribishe. Dawa hii unayoiona mbele yangu, kwanza ni dawa nzuri ya kuita mtu, ya kuchoma, ya kuita mpenzi, ya kutumia katika masuala ya namna hiyo. Pia ni dawa nzuri ukichukua mizizi yake. Kama kuna mtu amekuja amekuibia, kweli ameiba sehemu yako, chukua unga wake vizuri wa huu mti, mwaga katika eneo uliloibiwa kwa manuizi ya kusema, Mwenyezi Mungu, naomba unikamatie mwizi wangu kwa nguvu zote. Ukishaomba hivyo unasoma nyuzi rasi mini sarisasi, nyuzi rasi mini sarisasi, nyuzi rasi mini sarisasi mara 7. Unasema dua yako tena unarudia mara 7 mpaka ufikishe mara 100. Pale mtu alipoiba, sema nataka ukamtafute huyu mtu awe 1 2 3, imwage. Utaona maajabu inavyomtafuta kweli huyo mtu. Na pia kama umeibiwa, mtu amekuiba, kitu kingine unachofanya, chukua kitambaa cheusi, kuku mweusi, chinja damu yake, chukua mchanga wa kabrini, weka pamoja, funga pamoja, Chukua na mavi ya kuku weka pamoja na ule mchanga wake aliko kanyaga, ufunge vizuri, tia kwenye chupa na mzizi unaovuka maji ulio katika mto, twanga, weka pamoja, funga vizuri, chukua chupa yako, nenda kafukia kwenye mti mkubwa. Ataona moto, ataona moto. Ni hatari, fanya kitu cha namna hiyo. Na pia zipo nyingi za kuweka mlangoni, kama umefungiwa mlangoni, umeibiwa. Siku nyingine nikishara nikijaliwa, nitawafundisheni namna ya kufanya mambo ya namna hiyo. Leo nimewaletea hizi faida ziweze kuwasaidia.
Dawa hii inayokueleza mtazamaji, pilipili hizi zina siri, zinagombanisha, zinafukuza, zinahamisha, zinatibu matatizo ya mwili. Mwanaume hauna nguvu za kiume, pendelea kuchukua pilipili ya namna hizi. Hizi ndio nzuri, sio zile zingine. Hizi unachemsha kwenye maji ya moto, unatumia kula kwenye chakula. Unachemsha kwenye maji ya moto, unatumia kula kwenye chakula. Nguvu zako zitaanza kurudi barabara. Ni nzuri, inafanya damu yako inazunguka kwa wepesi. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Endeleeni kusubscribe channel yangu na kulike na kushare. Mungu azidi kuwaongezea ishara, kwa sababu ndio amenipa dawa hizi na mimi nazigawa bure ili ziwasaidie ishara kwa hizo Mwenyezi Mungu. Ukiwa na shida, fika ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National. Unaweza kunipigia namba zangu za simu 0745382890, inapatikana WhatsApp alama ya kujumlisha 255 45 38 28 90, inapatikana WhatsApp au 0657861428.